Ujenzi ndio unaendelea kama hivyo. Ukiangalia hapo nyuma yetu hapo, hapo ndipo inaanza nini ujenzi. Hicho ni kama foundation yake. Naona nondo nini hapo wanapo nini hapo. Nchini hata tuelezea design inafanyikaje na nini. Na nyuma yetu hapo, mbele yetu hapo tayari zimeshakuwa nguzo, zimeshanyanyuka hizi. Hata ukiwa nje utaziona hizo. Kwa ujenzi unaendelea huko. Nataka tu nimwachie kandarasi atuelezee jinsi gani anafanya na lini atamaliza. Kwa wananchi wanataka kujua flyover. Wengine flyover, ukisema flyover wanaona ni dubu la shagani, hawajawahi kuziona. Yaani kama barabara, kama daraja kwa juu. Nataka kujua lini atafanyika. Mr. Guo.
Yes.
So can you explain a bit about this construction and when you are going to complete this?
Yeah. Complete. Yeah.
Yes, please.
Yeah. Okay. So right now we are at Mwanakwerekwe flyover number 1. So all the piles is already done at this flyover is 100%. And for the pile caps, we already finished 60%. So totally of the flyover, we are finished 65% at this moment. And actually, we are product at ZEPA earlier to do the beam work, to do the cast, no, precast beam at ZEPA. So we will planning finish this flyover number 1 at October. Yeah, this year October. Yeah, we will finish it. Yeah, this is the information I want to share. Yeah.
Ya, amezungumza hapa wanamaliza mwezi wa 8 hii flyover namba 1, na sasa hivi wako kwenye 60%. Mwezi wa Oktoba, sorry, mwezi wa 10. Ilikuwa malize mwezi wa 9, lakini kutokana na hali ya mabadiliko tumechelewesha baadhi ya maeneo, lakini bado uko kwenye time. Mwezi wa 10 na ata hand over. Mr. Engineer, technical, can you explain what is going on about this from this beginning?
Yes.
What is that?
Yeah, okay. Technically speaking, yes, and the progress also. We started finished the foundation of pier number 1 because we have 3 piers and 2 abutment walls. They are supporting the flyover, the deck of the bridge.
Yes.
Okay, so abutment number 2, abutment number 1 there. Okay. Now today they are working on the steel fixing of abutment number 2 foundation, this one. Okay. They will cast it, concrete, will finish, and then they will go to foundation, which is cap pile of pier number 2. Okay. Because pier number 1 done, which is the 2 piers there, and this is number 3 done, piers number 3. Okay. After finishing this concrete, they will go and make the excavation and concrete foundation for pier number 2. And after that, they will make the walls.
Yeah.
The walls, major, big ones, a continuous wall. It's not a pier.
Yes.
Abutment wall, abutment wall. This is technically what's going on.
So have we already filled the materials? I mean, it's already casted already.
Yes, it's casted, casted. This is number 2 casted, and number 1 casted, the vertical elements.
What's the span from one part to the other?
It's about,
14 meters.
40 meters.
yes, the span of the deck only.
Yeah, 14 meters.
Yes,
Yeah.
The deck, which is the,
yes. No, from part to part.
Yeah.
yes.
Yeah. Anasema hapa ndio ameshaendelea, ameshatia, ameshaweka nini zege tayari na anaendelea na hapa. Na kutoka nguzo hapo nguzo hizi ni mita kama 40. Juu anaweka ni daraja, wanatengeneza pahali fulani, so atakuja aziweke kiufundi, wanazipachika bote apitia daraja. So, Mr. Guo, one problem here is traffic management outside.
Yes. Yeah. Yeah.
As you see, high of traffic jam.
Yeah. Yeah.
How are you going to improve it? Because people are shouting about this one.
Mm. Yeah.
As you see, a lot of traffic and the area is very, very narrow.
Yeah. Yeah. Yeah.
So
Yeah.
what is the alternative way?
Yeah. Yeah. But first of all, we are apologize for these issues because of us construction the flyover and to jam the road. So for us, we will to using all of what we have to finish this flyover as soon as possible to open the traffic to service the people. Yes.
So people will pass through the flyover, or what will be here?
Yeah. Yeah.
Below the flyover, what are you going to produce?
Like here.
Because me I know, and the others they don't know.
Yeah. This is a, yeah.
Nataka kujua chini kutakuwa na nini hapa. Unfortunately, we don't have a typical model.
Yeah.
Is it possible to put a typical model so that people can see the drawing there and say, okay, it will be like this?
Yeah. Yeah. Okay. Okay. We are just
When are you going to?
waiting the proof from the client. We already submit the pictures.
Okay.
What we want to use it.
Yeah.
Yeah. Just wait.
Anamwomba kwa sababu aje atutilie ile picha itaonekanaje flyover, ili kufika pale mtu asijiulize maswali mingi. Namuuliza hapa chini kutakuwa na nini? Mimi najua chini kutakuwa na duara, magari mengine yanapita chini, lakini mtu wa kawaida hajui kinachoendelea. Kwa hiyo nimemwomba ipigwe picha hapo ili watu wajue itakuwaje. So this is my request, and it is essential now.
Yeah.
You have to provide this one, a billboard showing the how will be the flyover at this place, so everyone can understand.
Yeah. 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 Okay. Okay. Yeah.
And other thing, you have to improve the traffic management.
Yeah.
You go until October is long, you know how many months is now?
Yeah. Yeah.
Almost 6 months is still the traffic.
Sure.
So you have to find a way how can you improve the traffic management outside there.
Okay. Okay. Okay.
Namtaka pia afanye bidii yoyote kuhusiana na magari pale. Magari ni mengi, barabara nyembamba, atafute namna yoyote angalau kupunguza watu. Maana ukifika hapa unaweza kutumia muda mrefu hapa, hasa muda kama wa masaa ya kazi jioni jioni hii, ona yenyewe tunamtaka afanye hiyo nini. So mwenye maswali anaweza akamuuliza, lakini manager akishazungumza, engineer kiufundi itakavyokuwa. Kwa hiyo na sisi tumeanza, kwa wananchi wajue sasa mapinduzi ndio haya. Yamesha kwanza mapinduzi, manufaa yake ni haya, tunakwenda na flyover ambao hajawahi kuziona ataziona hizi za mwanzo. Kwa mji utapendeza pia.